Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa kwamba Blinken amekutana na waziri mkuu wa Katari. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekutana siku ya jana na waziri mkuu wa Katari Sheikh Mohammed bin Abdulrahmani, huku maafisa wa Marekani, Katari pamoja na Misri wakitathmini jibu la Hamas kwa pendekezo la kusitisha mapigano huko Gaza. John Kirby, mshauri wa masuala ya usalama wa White House, aliwaambia waandishi wa habari kwamba Hamas iliwasilisha majibu yake kwa Katari pamoja na Misri siku ya Jumanne na kwamba Marekani inadhani jibu hilo lina baraka za viongozi wakuu wa Hamas huko Gaza, Yahya Sinwar pamoja na Kirby. Wanasema kwamba msemaji huyo alitaka kutoa maelezo mengi akisema kufanya hivyo kungevuruga mchakato wa mazungumzo. Kulingana na Hamas na kundi dogo la wanamgambo wa Islamic Jihadi wako tayari kushughulikia ili kufikia makubaliano, akiweka kipaumbele kwamba kusimamishwa kabisa kwa vita hivyo. Majibu ya Hamas yalisisitiza misimamo ya kundi hilo kwamba makubaliano yoyote lazima yasitishe uchokozi wa Wayahudi dhidi ya watu wetu, yatoe majeshi ya Israeli, yajenge upya Gaza na kufikia makubaliano mapana ya kubadilisha wafungwa, afisa huyo wa Hamas alisema. Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza maelezo ya pendekezo la kusitisha mapigano wakati yeye pamoja na maafisa wengine wa Marekani wamesisitiza mara kwa mara kuwa ni pendekezo la Israeli. Blinken amesema siku ya jana kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alithibitisha kujitolea kwake kwa makubaliano hayo. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende Ukraini ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imedungua makombora ya Urusi yaliyolenga mji wa Kharkiv. Jeshi la anga la Ukraini limedai limedungua droni zaidi ya 20 za Urusi pamoja na makombora kadhaa yaliyovurumishwa usiku kucha, baadhi yakilenga mji mkuu wa Kharkiv. Kulingana na maafisa wa utawala wa mkoa huo, wanasema makombora yalivurumishwa kutoka kusini mara kadhaa pamoja na ndege zisizo na rubani kulenga mji mkuu. Mashuhuda wamesema kwamba walisikia angalau mlipuko mkubwa katika mji mkuu ambapo tahadhari ya uvamizi wa anga ulidumu kwa saa 2 kwa mujibu wa polisi. Wanasema mashambulizi hayo yalisababisha moto na kujeruhi mtu mmoja. Mashambulizi ya mara kwa mara katika miundombinu ya nishati yamesababisha uhaba mkubwa wa umeme katika mkoa huo. Wizara ya nishati ya Ukraine imesema kwamba inakusudia kuagiza kiasi kikubwa cha nishati ya umeme kutoka Ulaya ili kukidhi mahitaji ya raia wake. Tangu kuanza kwa vita hivyo dhidi ya Urusi, Ukraini imeidhinisha ulinzi wa anga kwenye mji mkuu ambako mashambulizi kwa kawaida hufanya uharibifu mdogo. Mashambulizi ya mara kwa mara ya Urusi kote Ukraini yanapungua ulinzi wa anga na nchi hiyo, na amemfanya Rais Zelensky kuomba msaada kutokana na kutoka kwa washirika wake mbalimbali. Hivi karibuni Zelensky ametoa wito wa misaada zaidi wa mifumo ya ziada ya ulinzi wa anga ili kulinda eneo la mashariki mwa Kharkiv linalopambana na Urusi. Wanasema vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti kuwa nchi hiyo itatuma mfumo huo wa ulinzi wa anga kwa Ukraini katika siku chache zijazo. Mpenzi mtazamaji, na kule Hong Kong tunaambiwa kwamba wanasema kwamba wanafuatilia mbali pasi za usafiri za wanaharakati. Serikali ya Hong Kong imesema kwamba imezifuatilia, anakuambia mbali pasi za usafiri za wanaharakati 6 wa demokrasia waliokimbilia Uingereza, ikiwataja kuwa ni uhalifu wanaowasaka. Msemaji wa serikali hiyo amesema kwamba wanaharakati hao 6 ambao wote wako kwenye orodha iliyotolewa na serikali ya wanaharakati 13 wanaotafutwa wanajificha nchini Uingereza. Mbali na kufuatilia mbali pasi zao za usafiri, polisi wa Hong Kong wamesema kuwa mtu yeyote anayewafadhili au kufanya biashara nao anaweza kuhukumiwa kifungo cha hadi miaka 7 jela. Tangu mamlaka zipige marufuku maandamano ya kupigania demokrasia mwaka wa 2019, Hong Kong imezidisha kamata kamata dhidi ya wapinzani na kuweka sheria kali ambazo wakosoaji wake kama Uingereza pamoja na Marekani wanasema zimebinya uhuru kipekee uliokuwa nao katika sehemu ya China. Turudi katika bara letu la Afrika, twende kule Afrika Kusini ambapo tunaambiwa chama cha Zuma kimepinga kikao cha bunge cha kumchagua rais. Jacob Zuma na chama chake wamewasilisha kesi mahakamani ikitaka kusitisha kikao cha kwanza cha bunge kitakachomchagua Rais wa nchi hiyo. Chama cha Zuma anakuambia kimesema wabunge 58 wapya wa chama chake hawatohudhuria kikao hicho. Chama hicho cha MK kinaitaka mahakama ya katiba kutoizingatia uamuzi wa tume ya uchaguzi nchini humo kwamba uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Kinataka rais aamrishwe kuitisha uchaguzi mpya. Chama hicho cha Zuma kilikuwa kimewasilisha pingamizi kwa tume ya uchaguzi kikidai kulikuwa na wizi wa kura katika uchaguzi wa kitaifa wa mwezi uliopita. Anasema katika chama hicho kilipata asilimia 14 tu ya kura zilizopigwa. Na kule nchini Somalia tunaambiwa Marekani imesema haihusiki na mauaji ya daktari wa Cuba katika nchi hiyo. Jeshi la Marekani limesema kwamba halijahusika na mauaji ya daktari wawili wa Cuba ambao kundi la wanamgambo wa Al-Shababu linadai walikufa kwa mashambulio ya anga ya Marekani nchini Somalia. Tathmini ya karibu ya kila kipindi cha robo mwaka kuhusu madhara kwa raia yaliyochapishwa na komandi ya Marekani ya Afrika inathibitisha kwamba vikosi vya Marekani vilifanya mashambulizi ya anga karibu na mji wa Jalibi Februari 15, lakini inakanusha kwamba mashambulizi hayo yaliwaua madaktari hao. Februari 17, 2024, komandi ilipokea ripoti moja ya chanzo cha habari katika mitandao ikisema kuwa raia wawili waliuawa kutokana na operesheni ya kijeshi ya Marekani katika eneo hilo la Somalia Februari 15, 2024. Ripoti ya tathmini imeeleza hivyo. Komandi ilikamilisha uchunguzi wa taarifa zilizokuwepo na kuhitimisha kuwa mashambulizi anga ya Marekani ya Februari 15, 2024 anakwambia halikusababisha madhara kwa raia. Shirika la Afya Duniani WHO limegundua kisa cha maambukizi ya homa ya mafua ya ndege kwa mtoto wa miaka 4 iliyosababishwa na virusi vya H9N2 huko katika jimbo la West Bengal nchini India. Mgonjwa alilazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi kutokana na hali mbaya iliyomkabili katika mfumo wake wa upumuaji, homa kali na maumivu ya tumbo mwezi Februari, na aliruhusiwa miezi mitatu baadaye baada ya kupata matibabu. Inaelezwa kwamba mgonjwa huyo alitokea katika mazingira ambayo yanafugwa kuku nyumbani kwao na hapakuwa na mtu anayejulikana aliyeripotiwa dalili za ugonjwa wa kupumua katika familia yake pamoja na mawasiliano mengine. WHO imeongeza kuwa kusema kwamba taarifa juu ya hali ya chanjo na maelezo ya matibabu ya kukabiliana na virusi hivyo hayakupatikana wakati mgonjwa alipowasilishwa hospitalini. Haya ni maambukizi ya pili ya binadamu katika ugonjwa huo wa mafua ya ndege ya virusi aina ya H9N2 kutoka India. Ya kwanza yalitokea mwaka wa 2019.